Kwa taarifa za burudani, matukio na vibwanga kutoka sehemu mbalimbali, huu ni ukumbi wa Boss FM.
Kwanza kabisa tuanze na taarifa za burudani na umbea. Niite Anthony Mackenzie maarufu Chatu. Mahakama moja nchini Kenya imetoa oda kwa msanii wa kike maarufu kama Miss P aliyekuwa amesajiliwa chini ya lebo ya muziki ya Saldido Record yake msanii Willy Paul. Oda hiyo inamtaka Miss P kufutilia mbali video aliyoiposti kwenye YouTube channel yake, huku akimshutumu msanii Willy Paul kwa kutwanga kinu yake bila huruma kinyume cha sheria pasipo na makubaliano yoyote ya mapenzi na ngono. Kwingineko, mwanamitindo na msanii maarufu kama Tanasha Donna anakabiliwa na kesi nzito ya ulaghai baada ya kukiuka makubaliano na kampuni moja ya Body Enhancement Surgery. Ripoti zinadai kuwa Tanasha ameshindwa kulipa ada ya upasuaji. Kwa sasa anadaiwa takriban shilingi 800,000 pesa za Kenya baada ya kufanyiwa upasuaji ili kuongeza sehemu za Kilimanjaro. Kwenye mitandao, msichana mmoja amejitokeza kwa madai kuwa ni mpenzi wa msanii Ringtone Apoko. Msichana huyo kwa sasa anadai kuwa ana ujauzito wa Ringtone baada ya wawili hao kushiriki mchezo usio na sheria wala refari. Hata hivyo, Ringtone amekana madai ya msichana huyo anayedai kuwa alikula tunda la nyoka na sasa anasusia majukumu ya uzazi. Mwisho wa taarifa za burudani na umbea. Niite Anthony Mackenzie almaarufu Chatu. Nikutakie usikilizaji mwema.
Boss FM.